Sasa eneo lingine kuna malalamiko makubwa ni barabara hii. Barabara hii wakati mwingine mtu akishindwa kupita pale chako ni chako, barabara shortcut ni hii kutoka na hapa kutokea pale Gaddafi mbele unaendelea mbele. Sasa barabara hii muda mrefu ilikuwa haijatengenezwa. Na tukumbuke hapa malori mengi yalikuwa yanapaki hapa. Malalamiko nilikuwa napata malori mengi wanalalamika kwamba springs zinakatika kwa sababu barabara ilikuwa na mashimo mengi. Ndio maana leo nimeona lazima nije kuiangalia barabara hii binafsi na kwa kiwango. Ndio maana nilitaka nijue barabara hii mnatengeneza kwa kiwango gani, na kwa sababu tumetengeneza kiwango cha asphalt, laiti kama barabara hii mngetengeneza kwa double surface dressing, ningeonekana watendaji wangu hamjaisaidia serikali, kwa sababu mngetengeneza kwa double surface dressing, barabara hii ingekuwa ni barabara ya mwaka mmoja, ingekuwa imekufa. Kwa hiyo chifu, nikupongeze sana sana hii barabara kuitengeneza kwa kiwango cha asphalt, kwa sababu hapa kwa tunaangalia ni malori makubwa yenye tani nyingi. Ukitengeneza barabara ya double surface dressing, maana yake ni kwamba unapoteza pesa, alafu baada ya muda mfupi barabara inakufa. Kwa hiyo kwa kiwango cha barabara mmejitahidi sana, lakini nifurahi sana kwa sababu mmezingatia yale maelekezo yangu. Nilikuwa naangalia ile kuweka skirting ya beam pembezoni, nimeona tokea mwanzo, na zile sehemu ambazo bado zingine kama pale mbele, ikiwezekana mtaangalia baadaye, kwa sababu hii sehemu ya malori makubwa, sehemu msipoweka skirting, lori likipita pembezoni kidogo linavunja barabara. Maana barabara itavunjika, itavunjika, mwisho utakuwa kama ulimi wa nyoka ambayo itakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo chifu na timu yako, lakini DC wetu wa jiji wa hapa Dodoma, Rasi na timu yenu, niwapongeze. Niwapongeze, nadhani hapa malalamiko yatakuwa nini? Yameisha. Na jukumu letu sisi kama serikali ni kuhakikisha tunaondoa changamoto zote zinazohusu wananchi katika maeneo yetu. Otherwise mimi hapa nimelizika, sina nongwa nyingine hapa. Isipokuwa kinachofuata sasa ni mkurugenzi wa jiji na timu ya TARURA muangalie jinsi ya kufanya. Hii mifereji tumetengeneza mifereji, lazima mifereji ilindwe. Swala zima la usafi, watu wakianza kujaza takataka katika mifereji, mifereji itaziba. Mvua zitaponyesha, manake itapasua hata barabara. Kwa hiyo ajenda ya ulinzi wa mifereji, chief, hilo ni jambo lako kubwa, lakini nimeelekeza, nimesema barabara zetu zote tupande miti ya matunda. Ndio maana nikasema nataka tutengeneze fruit city hapa Dodoma. Hili bado sijaliona sana. Chief, kupitia kitengo chako cha mazingira, sasa anzeni kazi ya kupanda miti ya matunda pembezoni mwa barabara. Na nimeelekeza hatupandi miti tu, tunapanda miti ya nini? Ya matunda. Na hili niwaelekeze. Wakati tunafanya hizi kazi lazima tuangalie na masuala ya kijamii zaidi. Hapa Dodoma tuna kikundi zamani kilikuwa kinalelewa na CDA. Kiko pale katikati. Kikundi kile kina miti sana mizuri sana. Wale kina mama wengi na baadhi ya vijana. Hakikisheni nendeni mkanunue kwa wale miti. Tunawawezesha hata kiuchumi vile vile. Nimeenda kuwatembelea mara kadhaa pale. Wana miti mizuri sana. Waambieni, wapeni kazi, waambieni tunataka maembe boribo, tunataka sini parachichi, tunataka nini. Tukipanda mji wa Dodoma utabadilika. Lakini na wao tutakuwa nini? Tumewawezesha kina mama wale na vijana wale. Kwa hiyo binafsi mkuu wa wilaya, rasi, chifu, mkurugenzi wa jiji na wana Dodoma wote na viongozi wa Dodoma, kwa barabara hii hapa mimi nimelizika, sina nongwa nyingine.